Mabondia Carlos Alvarez pamoja na Gennady Golovkin tayari wameshapima uzito kwa ajili ya pambano lao Jumamosi, na katika mkutano wao na waandishi wa habari walitazamana katika mkutano huo uliohusisha wanahabari na wadau wengi zaidi wa masuala ya ngumi. Hili ni pambano lao la tatu. Uhasama baina ya mabondia hao wawili ni mkubwa sana katika kizazi hiki. Ulitawaliwa na kuheshimiana, ustadi wa kila mmoja wao, huku wote wakizungumzia jinsi itavyokuwa vigumu kupata ushindi na kumaliza uhasama wao. Canelo alisema, lakini basi tu, hakuna kitu rahisi katika maisha haya. Hakuna neno hata moja la chuki au vinginevyo lililopita midomoni mwao walipokuwa wakitazamana kwa muda mrefu walipokuwa wakipima uzito. Alvarez alikaa jukwani kwa muda mrefu zaidi kwa ajili ya kupiga picha akiwa na mikanda yake yote ya taji lake la dunia la uzito wa super middle. Mikanda ya Gennady Golovkin au anafahamika kama Triple G ya uzito wa kati haiko hatarini katika pambano hilo. Huko Las Vegas weekend hii, bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 40 anapiga hatua yake ya kwanza muhimu katika uzito wa kati, ambapo ameshinda mataji mengi ya ulimwengu na atafanya kazi ya ziada kumshinda Alvarez ambaye ni raia wa Mexico. Katika pambano ambalo Alvarez alitoka na sare dhidi ya bondia huyo, pambano hili lilikuwa ni utata. Lilikuwa ni pambano lao la kwanza mnamo 2017 mwezi Septemba, kabla Alvarez kushinda kwa alama chache mwaka uliofuata. Na hilo ndilo pambano pekee alilopigwa Golovkin kati ya mapambano yake 44. Pambano lao la tatu litafanyika kwa upande wa Alvarez ambaye anashikilia mataji yote manne makubwa ya dunia, anatarajiwa tena kumshinda. Wengi wanatoa maoni kwamba ndiye atashinda katika pambano hilo dhidi ya mpinzani wake, lakini chochote kinaweza kutokea. Hata hivyo, Golovkin, bingwa mara mbili wa dunia wa uzito wa kati, anasisitiza kuwa kwamba haoni umuhimu wowote wa ziada katika pambano hilo la Jumamosi usiku na kwamba mafanikio yake yanajieleza yenyewe. Anasema bila shaka yoyote mapambano haya hayataathiri ulisi wangu, nikimnukuu hivyo. Mabondia mbalimbali wametoa maoni yao. Andy Ruiz Jr yeye anasema kwamba nadhani Canelo atampiga Triple G kwa mara nyingine tena. Ruiz Jr aliambia Fight Hyper na kusisitiza kwamba haoni mtu yeyote atakayempiga Canelo katika uzito wake. Anasema kwamba najua watu wanasema Golovkin ni mzuri sana, kwamba atakuwa bora zaidi, lakini daima anazingatia, ana nguvu na anafanya mazoezi kwa bidii, lakini nafasi akimpa Canelo katika pambano hilo. Kwa upande wa Amerikani, yeye anasema kwamba naona Canelo atamchapa Triple G. Kila mtu ana maoni yake, haya ni maoni yangu. Canelo ametulia sasa, uzito wake ni wa kushangaza. Nafikiri atashinda na kumchapa Triple G, alisema Amerikani. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la Jumamosi kati ya Canelo Alvarez pamoja na Gennady Golovkin? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa una nafasi, kama wewe ni mjasiriamali, mfanyabiashara, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia mawasiliano yako kupitia katika ujumbe mfupi katika Facebook, Instagram au Twitter za 1news Tz. Tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, tutawasiliana na wewe na moja kwa moja tutawasiliana na wewe na kukuwekea tangazo lako hapa ya 1news Tz katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz.